Watoto wapi?
Watoto
Watoto wapi? Ongea vizuri. Ongea vizuri. Watu wanaomba.
Waangalia watoto muda. Waangalia watoto muda. Waangalia watoto muda.
Ukisikia utajiri ndo umeingia, unalala maskini unaamka ukiwa tajiri. Oh, lo, lo, lo. Ukisikia mambo
Eh, poa, vipi mbona furahi?
Ah, wewe acha. Yaani leo ukisikia mtu kulala maskini ukaamka tajiri ndo leo. Ndugu yangu. Hebu kwanza umeshaivisha msosi?
Nilikuwa nakusubiria wewe hapa.
Sasa tuachane na masuala ya kula kwanza. Na kitu nataka nikwambia ni balaa, yani balaa, yani dansi nisemee.
Kitu gani?
Oya, kumetokeza jamaa hivi ana mpunga anasema, oya, dogo unaishi maisha kimaskini. Nikupe kazi ukisema ndio. Unajua akasemaje? Kama nina uwezo wa kuwakamata mabinti wadogo wadogo sana sana kama wale wasichana wateka.
Binti tena?
Sio naye. Ina maana unielewi hapo?
Mbona umepewa kazi ya kwenda kuteka watoto?
Sikiliza, usiweke ugumu wa maneno.
Ah, nakusikiliza. Sasa twende. Sijakuelewa.
Yaani hapo ukisema kuteka watoto ni kama vile yani unaongeza ugumu wa maneno.
Haya, nakusikiliza.
Tuseme kama vile tunawachukua wale watoto tunakuja kuwafungia chumbani, lakini watumia watoto wangapi? Nane. Yaani nne nne nane.
Ndio hiyo kazi uliopewa. Kwenda kuteka watoto.
Sikiliza, usiweke ugumu wa maneno.
Ah, nakusikiliza. Sasa twende.
Useme kama kuwakamata tu hivi, ukisema kuteka na nani maneno makubwa, yani watu wakitusikia nafikiri itakuwa tufanye kama vile kuchukua kabinti unakaleta na kaweka chumbani unakafungia.
Ah, nakusikiliza.
Sawa?
Alafu
Afu mwisho wa siku cha binti mmoja na tunapata milioni 1. Sasa mabinti nani milioni ngapi? Ni kwamba hapa tumekuwa matajiri.
Sasa mume wangu, hiyo kazi haina hata usalama hiyo. Sasa utakufa haraka. Mimi nakushauri uachane na hiyo kazi mume wangu.
Sasa hapo kwenye swala la kufa mapema hapo ndio una wasiwasi, lakini sikiliza nikwambie. Basi tunafanya mara moja tunaacha tu, yani tunawaiba wale watoto hata nane, tunamaliza, tunafanya mara moja tunaacha.
Wewe unachukulia rahisi rahisi hiyo kazi, eh? Mimi siwezi kufanya hiyo kazi mume wangu. Wewe kama unaenda kufanya nenda kafanye, ukafe mwenyewe. Mimi sitaki dhambi. Nenda kafanye mwenyewe.
Sasa sikiliza. Wewe si unafanya kazi ya kudaka yani kama golikipa unakuja toge unadaka unakuja toge unadaka. Mimi naenda kutafuta. Wewe potezea bwana. Ah.
Wewe mimi sikushauri mume wangu. Wewe kama unaenda kufa wewe nenda kafe huko huko. Mimi sikushauri kitu chochote.
Oh, ukiona nimeleta msosi, nimeleta hela, wewe usioji imetoka hapa. Kwa wewe cha muhimu wewe furahia, baadaye tunakuja kupata.
Wewe ukifa kufa mwenyewe, mimi sipo. Kufa kama unakufa kufa mwenyewe.
Wewe kaa hapo. Wewe hapo na masuala yako ya kizezeta.
Mpunga gani? Mpunga wenyewe unaisha siku mbili tatu.
Kwa mimi natakiwa nimfuatilie huyo mtu kwa sababu haiwezekani mtoto tu anawadanganya na mapipi nini hapo, sielewi tatizo nini. Hebu ngoja.
Ni nani huyo mtu?
Mimi sielewi, natakiwa nimfuatilie hapo nijue namna gani. Ndio maana nakaa kinyonge hivyo yani.
Mimi simjui, ndio maana nikakuuliza wewe, wewe unamjua? Ona shida ni. Kwa kitu ambacho kinakufanya uwe na mawazo.
Shida sielewi. Ndio hivyo yani hao watu natakiwa wale yani angalau rungu moja yani.